Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na vile vile nilieleza kwamba kuhakikisha kuwa maandamano hayo ni ya amani na kuashiria kwamba maandamano hayo ni ya amani, watakaoandamana watafunga vitambaa vyeupe kwenye mikono yao au kwenye mabega yao ya mkono wa kulia kuashiria kwamba maandamano hayo ni ya amani. Baada ya kutoa maelezo hayo, wakati huo mbunge wa jimbo la Kigamboni alikuwa Mheshimiwa Frank Magoba. Frank Magoba kama mbunge wa Kigamboni aliitisha mkutano wa hadhara katika jimbo lake katika viwanja vya Zakhem Mbagala, na kama mbunge wa CUF alimwalika mwenyekiti wake aweze kuhudhuria mkutano huo. Kwa hiyo mkutano huo ulifanyika au ulikuwa ufanyike hiyo tarehe 25 Januari 2001. Mimi nilikwenda kwenye mkutano huo wa hadhara, umeitishwa na mbunge, na sheria za nchi zinasema kwamba mbunge akiitisha mkutano wa hadhara ana haki ya kuitisha mkutano wa hadhara katika jimbo lake, na mbunge hana sababu ya kutoa taarifa au kuomba kibali polisi, kwa sababu yeye ndiyo mwakilishi wa jimbo husika. Tumekwenda kwenye mkutano wa hadhara Mbagala na Frank Magoba. Tumefika kwenye mkutano wa hadhara, tunakuta polisi wamevunja jukwaa la mkutano wa hadhara, wameondoa viti. Mimi nikapanda pale nikaona hawa polisi wanahitaji shari. Nikawaasa wananchi waliokuja kwenye mkutano wa hadhara kwamba mkutano huo hautaendelea, lakini tumeshapeleka barua polisi kutoa taarifa ya maandamano tarehe 27 Januari 2001. Na tarehe 27 Januari ilikuwa siku ya Jumamosi. Tumetoa taarifa hiyo, nimewaeleza wananchi waliokuwepo hapa, nikawaomba tuweze kuondoka kwenye mkutano wa hadhara kwa njia za amani, tuondoke hapo turudi majumbani. Tumeondoka viwanja vya Zakhem tunaelekea mjini kama kilomita 3 hivi. Tunafika pale tunakuta karandinga karibuni 20 za polisi zimezuia barabara. Tulikuwa na Mheshimiwa Frank Magoba na wakurugenzi wetu wengine hivi sasa maskini ni marehemu. Tulikuwa na Abubakar Rakesh na mzee nani walokuwa mkurugenzi wetu wa haki za binadamu. Tumezuiwa pale, tuko kwenye gari, wenzangu wakashushwa, wakaanza kushughulikiwa, wanapigwa kweli kweli. Abubakar Rakesh marehemu alikuwa mlemavu, wakadhani ni Ali Saleh. Wakaanza kumshughulikia kweli kweli. Baada ya kuwa wapiga wao viongozi wenzao wengi wenzao, tulikuwa naye pia na marehemu Tambwe Hiza, lakini Tambwe Hiza mtoto wa mjini sijui aliondokaje pale, maana mwenzetu yeye hakushughulikiwa, hakupigwa, lakini sisi wengine wote baada ya kwamba viongozi wengine wote wameshughulikiwa kweli kweli, ikaja zamu yangu. Wale polisi walitaka kuniheshimu kidogo, wale polisi wa kawaida, lakini afande yule aliokuwa kiongozi wao akasema naye mumshughulikie. Nikaanza kupigwa pale kama kibaka. Tena wametupiga, nilikuwa na saa Polisi kadhalika, sijui mafunzo yao wanapata wapi yale, maana saa hawaipigi saa, lakini mkono unapigwa mpaka saa ile inafunguka. Ilipofunguka inadondoka, polisi wameidaka, wameiweka mfukoni. Mpaka sasa IGP Sirro namuomba hebu atazame tazame huko, huenda saa yangu 2001 bado yuko kwa askari wake kule. Wengine walikuwa wanapigwa wanaporwa simu zao, wengine wanachomolewa pochi. Tumepigwa kwelikweli, mimi nikavunjwa mkono, tukapelekwa Central Police. Kufika Central Police pale, sasa pale tulipokuwa tumepigwa ilikuwa pana kituo cha nani cha basi. Sasa walipoanza kutupiga sisi na watu, kuna watu kwenye kituo cha basi. Yuko jamaa mmoja alikuwa anaandaa harusi ya mwanae, anaenda kutafuta masufuria ya pilau, alikuwa mweupe mweupe hivi kidogo, naye wakamuingiza akapata kipigo, naye akakamatwa. Tumpelekwa naye polisi, wasio mwanachama wa CUF, yuko katika maandalizi ya harusi, lakini wote tukawa tumepelekwa polisi, tumewekwa polisi pale, tumechukuliwa maelezo, tukalazwa polisi ile siku ya Ijumaa, tukapelekwa mahakamani. Hakuna dhamana, mnaambiwa mnaweza kuchukua dhamana, lakini shughuli inachukuliwa haraka haraka, watu wanatafuta namna ya kuweza kuweka dhamana, tayari mmeshawekwa ndani ya gari la polisi, tumepelekwa mahabusu. Sasa sisi tulipata kipigo tu, lakini matatizo makubwa yalianza siku ya Ijumaa upande wa Zanzibar. Baada ya swala ya Ijumaa kwenye msikiti wa Mwembe Tanga, polisi wakaanza kufyatua risasi. Kuna muumini mmoja Sheikh Juma, imamu wa msikiti ule wa Mwembe Tanga pale, akapigwa risasi, kapoteza maisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.